Ya kamera unayemuona ni mwana ambaye anaitwa Director JR. Of course ni mwana ambaye tunamfahamu kama director, lakini siku za hivi karibuni bana tumemwona kwenye house party. Tunamfahamu kama ni Director JR. Sasa why round hii ameonekana akifanya party? Labda tunataka tujue labda aliwaza nini wakati anafikiria kufanya hii party. Wewe mwanangu ni aje?
Poa poa.
Harakati zinasemaje?
Fresh kabisa, tunapambana kaka.
Mishe zimekaeje mwanangu?
Da, mishe unyama, mapambano yanaendelea.
Ya, sasa unajua watu, kuna baadhi ya watu wanatamani sana kujua labda juzi tumekuona kwenye house party yako mwenyewe nini ukivibe na wana nini vitu kama hivi hapo. Labda tunataka kufahamu, tunataka kujua wakati unaandaa hiyo house party uliwaza nini labda? Kwa maana tushakuzoea kwenye director, vipi tena kwenye party?
Ya hapo, cha kwanza kitu ambacho nilichokiangalia ni kuja tofauti, kwa sababu naweza kusema mimi ndo director wa kwanza kuandaa house party Tanzania.
Okay?
Ya ko nijaribu kufanya kitu cha tofauti kuonesha madirector kwamba na sisi tunaweza. Imezoeleka kuwa wasanii wamekuwa wakiongoza kufanya ma house party, kina Marioo, kina Harmonize. Madirector sijawahi kuona hichi kitu akifanya. Kwa hiyo nijaribu kuandaa hichi kitu kwamba kuwasanua madirector wenzangu kwamba na sisi tunaweza tukaandaa hichi kitu kama madirector, sio tu wasanii, hata sisi tunaweza. Kwa hiyo niliandaa hichi kitu nikaalika wasanii ya kikweli, wasanii walikuwa wengi sana. Kwa hivyo pia nilikuwa ni usiku wa birthday party yangu. Kwa ya
Okay. Kwa sasa utataka kuniambia kuwa kwenye career nzima ya lifestyle yako ulikuwa unawaza labda itakuja kufikia time na mimi pamoja na kuwa director basi takuwa mtu fulani wa kuandaa matukio siku zote, au hii umeifanya ni kwa muda tu, au kwa sababu umeifanya kwa sababu ilikuwa pia ni moja ya siku yako ya kuzaliwa, au ndo itakuwa hivi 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 Director JR tumzoee kwenye mouse party kama hivyo au?
Hamna, yani hichi kitu sidhani kama kinaweza kuwa na mwendelezo. Yani nimefanya ili kuonesha kwamba madirector wenzangu kwamba na sisi tunaweza tukafanya, lakini haiwezi kawa mwendelezo. Lakini you never know huko mbele kwamba labda siku nikiwa mkubwa sana hapa nilipofika sasa hivi, labda naweza tukaandaa kitu kingine zaidi ya house party. Yeah.
Okay, labda career yako nzima kwenye maisha mazima ya udirector imekaa vipi? Ulianzaje? Labda kipi kilikufanya au kipi kilikuvuta ukae kwenye masuala mazima ya kudirect?
Ya hapo da kune kuhusu kuanza kuwa director ni story ndefu, lakini mmoja wa watu pia walio inspire ni mwanangu Jegrafa. Ya ndo alikuwa ni mpiga picha wangu. Yeye alikuwa na kamera, nakumbuka kama alikuwa na kamera ilikuwa ni Canon DF 1200. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kupiga picha na alikuwa anapenda sana kunipiga picha mimi.
Okay.
Kwa hiyo kupitia yeye akaniambia na wewe unaweza ukafanya kitu.
Okay.
Umeona? Nikasema sawa, wewe kwa kuwa umeamua kuchagua kuwa mpiga picha, basi mimi naweza nikajifunza kushuti. Kwa hiyo ndo safari yangu ya director ilipoanzia hapo.
Labda kwa mtu ambaye anataka kujua labda sawa director, ni aina gani za kazi ambazo unaona umezifanya na zimeenda viral, labda watu wanataka kuzijua.
Ya kazi zipo ambazo tumeshafanya. Kuna kazi ya Where You Are, Lody Music yumo ndani Rolex, ni kazi ambayo for sure imeenda sana viral.
Okay.
Ya kuna kazi nyingine ya Montage inaitwa Kosa Gani, pia na yenyewe imeenda viral. Hapa nao kuna kazi ambayo inatoka soon, kazi ya Monster Zone inaitwa Leo Mbinguni, amemshikisha mwamba mmoja anaitwa Timba Rose.
Okay. Okay. Labda sasa kwa watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe labda kwenye mitandao ya kijamii, labda kwa mfano Instagram, Facebook na mitandao mingine mingine, wanakupataje labda? Kwa maana sisi tushakuzoea kama Director JR, kwa sababu kuna baadhi ya watu majina huwa wanakuwa wanabadilisha hasa kwenye mitandao ya kijamii. Labda kwako wewe, mtu akitaka kukuface afanye kazi na wewe, labda kwenye mitandao ya kijamii unatumia majina gani?
Ya on my Instagram natumia kama Director JR 255, TikTok natumia Director JR 255. Ya natumia hiyo tu mitandao miwili.
Okay.
Yes.
Ya, labda una kipi cha kuambia, let's say, mashabiki? Una kipi cha kuambia labda, kwa maana tunahisi au tunahisi mbele tena kuna tukio ambalo linakuja, labda una kipi cha kuambia watu ambao wanakufuatilia na wanategemea kujeni na wewe kwenye hilo tukio ambalo linakuja? Mimi sijajua ni siku gani, lakini nimeambiwa tu tena director JR atakuwa anakiamsha tena.
Ya majambo yapo, ya majambo yapo bado yanaendelea kutokea.
Yes.
Ya jambo ambalo linakuja ni itakuwa ni Septemba 18 mwezi wa 9. Ya kuna EP party ya mdogo wangu, msanii wangu ambao namsimamia. Ya tunaenda ku release EP party yake ambayo tunaifanyia Kigamboni Makunduchi Villa. Kwa ndo jambo ambalo linafuata kwa watu ambao watu wangu wa karibu wakae tayari kwa hiyo.
Kwa hiyo itafanyikia hapa hapa maskani Makunduchi Villa, vitu kama hivyo, si ndio?
Ya ni ndani ya Makunduchi Villa Motel Kigamboni ndio party itafanyikia hapa, EP party.
Ambayo itafanyika tarehe ngapi? Wapi wana na kodi kama vipi waanze kujikusanya mapema.
Ni tarehe 18 mwezi wa 9.
Tarehe 18 mwezi wa 9.
Yeah.
Tarehe 18 mwezi wa 9. I mean ni mwezi ujao tu.
Yes. Ndio.
Ya, nafikiri vitu kama hivi hapo. So hapo leo tulikopo tuko na director JR. Kwa tunapiga naye story mbili tatu. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yep.